Huwa tunakutana wakati fulani inapita kidogo, inategemea matukio, lakini serikali ya awamu ya tano imeamua karibu kila mwezi tutakuwa tunapeana update kuhusu utekelezaji wa ahadi, mipango, sera na mikakati mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo wengi walikuwa wanauliza uliza kuna nini, lakini ni mkutano wa kawaida na ni muhimu katika ile ibara ya 18 wananchi kwenye haki yao ya kupata taarifa kuhusu serikali yao, tukawa tunakutana mara kwa mara, na mnafahamu huwa tunakutana Dar es Salaam au Dodoma, inategemea niko wapi. Sasa taarifa hii itahusu utekelezaji katika maeneo machache kwa sababu hatuwezi kuzungumza kila kitu. Na leo nitazungumza, cha kwanza nitazungumza mambo ya utangulizi kidogo kuhusu sekta ya habari na mambo mengine machache yaliyojitokeza kwenye jamii. Lakini la pili tutazungumzia ziara ya Mheshimiwa Rais. Alafu tutazungumza kidogo mabadiliko na mageuzi kwenye sekta ya madini na mambo mbalimbali yanayotokea kwenye sekta ya madini. Lakini jingine na la mwisho tutazungumza sana kuhusu mifumo ambayo serikali imeiweka ya kukusanya mapato ya kidigitali au mifumo ya kisasa. Kwa tutajaribu kuona mpaka sasa mifumo hii imeleta matokeo gani. Lakini mwisho, kama ilivyo ada, tutawapa fursa na ninyi kama wawakilishi wa wananchi, kuna kitu gani huko mtaani mnadhani serikali leo ifafanue. Kwa hiyo mtakuwa huru kuuliza yale mnayodhani ni ya msingi. Sasa tukianza kama ninavyofanya mara zote, tuanze na kwenye sekta ya habari. Kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ya kuchagiza au kuchangia mchango wenu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Siku zote huwa tunasema pamoja na ile critical role au wajibu wa vyombo vya habari kubainisha changamoto na kutuonesha sisi kama serikali wapi tuongeze kasi, lakini vile vile mna wajibu pale ambapo kasi imeongezeka na mageuzi yanafanyika pia, mna wajibu wa kitaaluma kabisa kuonesha mageuzi hayo, na hizo ziko kwenye facilitative role na wajibu mwingine mlionao. Kwa hiyo mmeutekeleza vizuri, tunakwenda vizuri, sisi kama serikali tunalizika na utendaji wa sekta ya habari. Lakini la pili, kwenye sekta ya habari nisisitize tu kwamba mwezi Mei tulikuwa na siku ya uhuru wa habari na baadhi yenu mlikuwepo Dodoma. Tulikubaliana zile changamoto za sekta ya habari kwa kweli lazima tuzifanyie kazi. Kwa hiyo tulikubaliana kuunda tume. Hii tume tunakamilisha kwa sababu itahusisha wadau wengi. Itakapokamilika tutajulizana. Kwa hiyo nafikiri kwenye briefing ijayo kwenye hili la kamati ambayo tulikubaliana Dodoma tuiunde litakuwa limekamilika. Swala tatu kwenye sekta ya habari ni kuwakumbusha wamiliki tena wa vyombo vyote vya habari hususan magazeti kwamba wale ambao muda wao wa kuhuisha magazeti kwa mujibu wa sheria umefika, wanapaswa kufanya hivyo, kwa sababu na leo tumetoa orodha itakuwepo kwenye tovuti ya www.maelezo.go.tz kwa wale ambao hawajaweza kuhuisha. Kisheria kuchapisha gazeti ambalo halijasajiliwa ni kosa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Kwa hiyo kama ninavyosisitiza mara zote, watu wasubiri kufanya makosa alafu hatua zikichukuliwa unaanza kukimbilia huko nje, unaanza kusema Tanzania hakuna uhuru wa habari. Kumbe hujatekeleza tu wajibu wako. Kwa hiyo tukumbushane wamiliki, tutekeleze wajibu wetu. Kwa waandishi, nikumbushe tena, mnapaswa kutambulika kwenye kazi yenu na serikali imewekea mfumo wa kuwa na press card. Kwa hiyo niwakumbushe pia wanahabari, sio ukalalamika umeenda sehemu umenyimwa habari, na wengi wanapiga kelele, wananipigia, ukiuliza umeonyesha kitambulisho, nilikuwa sijakata press card. Kwa hiyo nayo tukumbushane, tuwe na vitambulisho vyetu vinavyotutambua ili sasa tuweze kutambulika. Na nafikiri wengine labda nisemee hapa hapa tu, kuna Iringa huko wametakiwa sijui wawe na vitambulisho vya ujasiriamali.
Sasa haya ndio hayo yatakukuta, kwa sababu kama hujulikani uko wapi, wa moto au baridi, utajikuta unaingia kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo niwakumbushe hili kwanza la muwe na vitambulisho, na tumeanza kutoa, na kwa kweli mwaka huu tumeongeza muda kidogo kwa sababu ilichelewa kutoka, lakini itakapofika mwezi Julai, kama wewe ni mwanahabari wa Tanzania au wa nje ambaye uko Tanzania hauna kitambulisho cha uandishi wa habari, kwanza tutaanza kukuzuia kwenye matukio rasmi. Kwa mara nyingi huwa tunaweka deadline ya March, lakini safari hii tumeongeza kidogo mpaka mwezi Julai. Kwa kuanzia Julai mosi, kama kweli wewe ni mwandishi sio mtu wa shughuli nyingine nyingine, basi uwe na kitambulisho cha uandishi wa habari. Lakini kwa sababu ya mambo mawili matatu pia yanayotokea, kabla sijaenda kwenye yale niliyopanga kuongea kabisa, nizungumze mawili matatu mengine. Ili la Iringa nalo nilifafanue kabisa, si ndio jamani? Ili tumalizane. Maana naona matamko yameanza kutoka. Cha kwanza ni kwamba kwanza si kweli kwamba waandishi wa habari wanatakiwa wawe na vitambulisho vya ujasiriamali kwa mujibu wa kazi yao ya uandishi wa habari. Kwa lile la Iringa nafikiri limekwisha, mkuu wa mkoa ameshafafanua. Nafikiri matumizi ya maneno. Lengo pale ni wapiga picha binafsi. Wewe kama unapiga picha kwenye harusi huko una kistudio chako, wewe sio mwandishi wa habari. Sasa na nyinyi waandishi kama mnavyosisitiza muwe na press card pia. Na wewe sio tu mwandishi uko Mbeya, Iringa au popote nchini, lakini tukikuuliza press card pia una. Sasa huo sio utaratibu, lakini yasikukute hayo. Ni press card yako itakupunguzia mambo mengi. Kwa hili la Iringa nafikiri tumeshalimaliza, ni kwamba muktadha wa agizo la Mheshimiwa Rais ulisimama kwenye watu wanaofanya shughuli za upigaji picha wa video na picha nyingine za kawaida, lakini ambao sio wanahabari. Lakini pia labda ili nifafanue, na ukiwa mwanahabari unakaja ujasiriamali kako pembeni, hiyo sasa wewe ni mjasiriamali, si ndio? Maana tuelewane vizuri. Unafanyia kazi Channel 10, TBC au ITV vizuri tu, lakini ukimaliza jioni, si tunaelewana vizuri eh? Una ka studio. Sasa kale ka studio kale unakopiga harusi na kutengeneza album, ile album sidhani kama ni kazi ya uandishi, si ndio? Kwa hiyo nafikiri hili pia wenyewe muangalie. Lakini kama unafanya kazi zako za uandishi, kukusanya, kuhariri, kwa kweli na kutuma habari, ile ofisi yako rasmi, iwe ya gazeti, ni mwakilishi wa redio, ni mwakilishi wa television, kwa kweli haupo kwenye hayo makundi. Kwa hiyo hili ni agizo si tu kwa Iringa, lakini huu ni ufafanuzi kwa mikoa yote. Wanahabari wana mifumo yao ya kuratibiwa ambayo inaanzia kwenye leseni ya kile chombo ambacho kinasajiliwa, kama ni gazeti au ni television au ni radio, na kwa sasa hata bloggers. Na pili, wanakuwa na press card na wanalipa kodi nyingine za serikali. Kwa hiyo vitambulisho vile vya ujasiriamali kwa kazi yao hawatahusika navyo. Hili ni la Iringa, lakini kuna jingine nilifafanue pia, sijui limejitokeza wapi, lakini naona linapita pita kwenye mitandao kwamba sasa wafanyakazi wa serikali wote wametakiwa wawe na line ya TTCL. Hii nayo nafikiri viongozi wa serikali popote walipo, huu ndio ufafanuzi rasmi. Hakuna agizo la serikali linalolazimisha mfanyakazi wa serikali kuwa na line ya TTCL wala line nyingine yoyote. Labda niseme tu msingi wa ili agizo ulikuwa wazi kabisa kwamba wapo viongozi kwenye taasisi za umma ambao wanastahili ya kuwekewa vocha. Kwa Mheshimiwa Rais alichosisitiza pale ilikuwa ni kwa viongozi wanaowekewa vocha na hela ya serikali. Wale ndio wajitahidi kuwa na line ya TTCL, walau zile vocha sasa zitaanza kuingia huko kama sehemu ya sisi pia kupenda cha nyumbani, lakini hatujasema na wala hakuna kwa kweli hilo agizo kwamba sasa watumishi wote, kwa wale viongozi ambao wameanza kuwatisha watumishi, hili ni tamko rasmi la serikali na liagizo. TTCL ni kampuni ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wengi wakiwemo watumishi wa umma wanaendelea kujiunga, ni shirika letu, tunasisitiza. Kozi hata mimi nimerudi nyumbani kumenoga, nimeona kuna bando nyingi tu pale nzuri. Kwa mtu ni hiari yake, lakini kwa wale viongozi wanaopewa vocha hiyo vocha bwana tutaanza kukupa kwenye hii line.
Kwa hiyo nafikiri hili nalo limeeleweka, nilitaka tulimalize kabisa ili twende kwenye mambo ya msingi. La mwisho kwenye haya ya ufafanuzi tu wa juu juu, kesho kutwa nafikiri zimebakia saa chini ya 48, utakuwa ni mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Sasa leo kwa sababu ni saa chache kabla, kuna watu ukutana nao mtaani wanasema muda wote kutatokea taarifa labda ya kuongeza muda. Kwa kuna watu wamekaa mkao wa kula kwamba wanasubiria muda wote kutajitokeza taarifa ya kusisitiza kwamba labda tunaongeza muda. Sasa mimi niseme tusisitize kwamba tarehe 1 Juni ndio mwisho wa mifuko ya plastiki kuagiza kuileta nchini, kuitengeneza kama ni mzalishaji wa nchini, ndio mwisho pia wa kuitumia kama unayo nyumbani kwako au dukani, na vile vile ni mwisho wa hata kama ni kiwanda cha Tanzania kinazalisha kupeleka nje. Kwa hiyo haya maeneo yote yanaendelea kuzuiwa, na nafikiri imeelezwa kwa kutosha. Sio lengo la kikao hiki kuingia sana huko mifuko gani inatakiwa, ipi haitakiwi, mwongozo umetolewa na ofisi ya makamu wa rais imefafanua vya kutosha. Kwa niaba ya serikali nisisitize tu kwamba wale wanaosubiri hiyo taarifa ya kuongezwa muda watasubiri sana. Kwa hiyo wajipange tu, kuanzia tarehe 1 mifuko haitaruhusiwa. Sasa tuje kwenye shughuli rasmi ya leo. Cha kwanza, mnafahamu Mheshimiwa Rais amekuwa ziarani na hivi punde amekamilisha ziara yake nchini Zimbabwe. Alikuwa katika ziara ya nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika, kuanzia Afrika Kusini, Namibia na baadaye Zimbabwe. Na huko amewakilisha nchi yetu kwenye maeneo mbalimbali ya diplomasia. Lakini mnafahamu tunatekeleza diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo yako mambo ya kiuchumi pia yameelezwa, tumefanya mazungumzo kwenye maeneo ya mikataba ya kuboresha au kushirikiana na wenzetu kwenye maeneo ya utalii, usafiri wa anga, miundombinu. Lakini lipo moja nitalizungumza kwa kirefu kidogo, la lugha adhimu na aushi ya Kiswahili. Lakini katika ziara hii pia Mheshimiwa Rais ameifanya ikiwa pia ni maandalizi yake. Nafahamu mwaka huu Julai Tanzania inachukua wenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na mwezi Agosti tutakuwa na mkutano hapa wa wakuu wa nchi na serikali za SADC. Tanzania itakuwa nchi mwenyeji kuanzia tarehe 17 Agosti mpaka 18 kama hakutatokea mabadiliko mengine. Kwa hiyo pia ilikuwa ni ziara na mnaona alikwenda mpaka Namibia kukutana na mwenyekiti anayemaliza muda wake pia. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara muhimu kwa muktadha huo pia wa sisi kujiandaa kushika wadhifa huo mkubwa. Na mkumbuke mara ya mwisho Tanzania kuwa mwenyekiti wa SADC ilikuwa ni miaka 16 iliyopita. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2000, msimu wa mwaka 2013 mpaka 2003 mpaka 2004 ndio mara ya mwisho sisi kwenye mzunguko wetu. Kwa hiyo ni muda adhimu, na sisi kama nchi tuko tayari. Tunayo kamati ya kitaifa ya kuratibu ujio huo wa viongozi wengi watakuja wa nchi karibu 16 za SADC. Kwa naomba nanyi wanahabari mjiandae, tutawashirikisha kwenye yale yanayowahusu, tuweze kutangaza nchi yetu kuelekea mkutano huo mkubwa sana. Lakini kama nilivyosema, kwenye ziara hii pia sisi tunatekeleza diplomasia ya kiuchumi. Kwa Mheshimiwa Rais pia aliweza kufanya mazungumzo ya awali hususan kwenye kukiuza Kiswahili, lugha yetu adhimu kabisa ambayo wengi hapa katikati mlipiga piga kelele, mbona kama tunawaiwa wengine wanataka kuchukua Kiswahili chetu. Kwa hiyo amefanya mazungumzo ya awali na wenzetu wa Afrika Kusini, Namibia pia wako tayari. Na mimi niseme tu haya ni mafanikio makubwa. Mikataba kamili itakuja kusainiwa baadaye, lakini viongozi kimsingi wamekubaliana. Sasa nieleze tu kidogo kwamba sisi pamoja na kuwa ni manju, galacha au wengine wanasema nguli kwenye lugha hii ya Kiswahili, bado niseme kama nchi tunapaswa kujiandaa na kuwaandaa wataalamu wetu. Yaani wewe tu kuwa Mswahili na unazungumza Kiswahili inaweza isikutosheleze, isikusaidie kupata kazi kubwa huko duniani. Kwa hiyo niseme tu kama serikali tumeendelea na maandalizi, na eneo moja kubwa sana na lilikuwa linawasumbua Watanzania wengi. Kwa sababu niseme ukienda kwa mzungu anataka mtaalamu wa Kiswahili, yeye hajui Kiswahili. Kwa hiyo ukimwambia tu mimi ni Mtanzania, sio CV, bado haitoshi. Sasa kama unamwambia mimi ndo Mtanzania, hata Kiswahili yeye hajui. Kwanza atakupimaje kwamba unajua Kiswahili? Kwa hiyo mifumo kwenye nchi nyingi wameanzisha mifumo ya ithibati, yani kuwapitisha na kuwasajili wataalamu wa lugha ya Kiswahili na wakalimani. Sisi tulichelewa kidogo, lakini niseme rasmi tumeanza mfumo huo. Tanzania umeshaanza kwamba we ni Mtanzania unajua Kiswahili, lakini bado haitoshi. Inabidi uthibitishwe kwamba ni mwalimu wa Kiswahili, ni mkalimani au una utaalamu kwenye mawanda gani ya hii lugha aushi ya Kiswahili. Kwa hiyo hili nalo nilisemee kwamba tumeshaanza. Kuna kitu kimeanzishwa kinaitwa kanzidata ya kitaifa ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Hii kanzidata imeshaanza na iko chini ya Baraza la Kiswahili Tanzania, na kuna sifa pale. Maana sio kusema tu unajua nahau, usemi na mipasho. Kuna sifa. Kwa hiyo nawaombe tu Watanzania waende BAKITA, lakini ukipenda kwa mtandaoni kuna anwani ya www.lugha.bakita.go.tz. Hii ni anwani ambayo unaweza kwenda mtandaoni au ukafungua tovuti ya BAKITA ukajisajili pale kama mtaalamu. Kuna maelekezo, kuna sifa utapewa. Na mpaka tunavyozungumza kuna Watanzania 708 wameshajisajili kwenye hii kanzidata. Na kwa muktadha huo hawa tayari ni wataalamu bingwa waliotambulika na wako tayari. Sasa hizi fursa ambazo tunazisikia huko viongozi wetu wanapigania kuzipata, inawezekana ukalalamika kwamba hujaipata, hujaiona kwa sababu hujajiandaa. Kwa sababu kuwa Mswahili tu sio sifa. Kwa sababu anaenda kukusaili kujua unajua Kiswahili, yeye anataka una cheti gani kinakuthibitisha. Kwa hiyo tumeanza huo mfumo na wenzetu hao karibu 708 tayari wako tayari, na maana wao ikitokea fursa leo wameshaichukua. Kwa hiyo niwasisitize Watanzania wengine wote wanaodhani kwamba wana utaalamu kwenye kufundisha na wanaodhani kwamba wana utaalamu wa kutosha kwenye kufasiri, kwenye ukalimani na mawanda mengine ya lugha ya Kiswahili, watumie mfumo wa BAKITA kujisajili. Hili la ziara ya Mheshimiwa Rais na yatokanayo, nafikiri kwa leo inatosha. Wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje ambao wameshawasili leo na wanawasilisha bajeti yao bungeni, wanaeleza zaidi mambo mengine kwa upana, namna gani Tanzania imeenenda kwenye diplomasia ya uchumi kwa mwaka mmoja uliopita. Eneo la pili niliona tulizungumze leo ni eneo ambalo mnalifahamu, lakini Watanzania wengi wamekuwa pia na maswali ya kutaka kujua nini hasa kinatokea. Tangu serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, mnafahamu kwamba tumekuwa na mageuzi makubwa kwenye sekta ya madini. Tumepitisha sheria mpya, tumebadilisha baadhi ya sheria za zamani ikiwemo sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo ilifanyiwa marejeo makubwa mwaka 2017. Tukatengeneza tume ya madini.